Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG, na leo tuko hapa Iringa, tumehitimisha kilele cha maadhimisho ya idara mama kati ya idara mama za TAG. Idara mama kwa maana zilianzishwa mwanzoni kabisa mwa uhai wa kanisa mwaka 65, hata kabla askofu wa awamu ya kwanza hajaanza kazi, idara hii ilikuwepo, na tumehitimisha kwa ushindi mkubwa sana. Sasa tunamtukuza Mungu kwa haya yote yaliyofanyika, lakini hili ni hitimisho la maadhimisho awamu ya kwanza kati ya maadhimisho jumla ya awamu tano tulizonazo. Na adhimisho hili la awamu ya kwanza, mimi kwa tathmini yangu, ambapo idara zote 12 zimeshiriki na huduma ya Teen Challenge imeshiriki, mimi naona awamu hii ya kwanza imefanikiwa sana. Imefanikiwa sana. Na kuna msemo siku hizi unasema wape maua yao. Kwa hiyo naomba nitoe maua ya pongezi kwa idara zote 12 na huduma ya Teen Challenge kwa kufanya vizuri sana katika maadhimisho haya awamu ya kwanza ngazi ya idara taifa. Tulisema kwamba maadhimisho kibibilia yana tafsiri ya mambo makubwa sita. Jambo la kwanza tulisema maadhimisho ni wakati wa ibada, kwa maana kwamba
Iringa Kaskazini, tafadhali usiondoke, tuna kazi ya sana.
ni wakati wa kujenga mahusiano yetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu.
Pwani Magharibi, tafadhali tuonane kwenye tenti la ushirikiano wa damu pale.
Ni wakati wa kucement, yani kukomaza na kukakamaza mahusiano yetu na Mungu. Na tumeona hilo limefanyika kwa idara zote 12 na huduma ya Teen Challenge.
Moses kutoka tuko hapa jukwaani, tunakuomba ili tuweze kukabidhi vitu vyako. Amen.
Lakini pili, tulisema kwamba kithiolojia, kibibilia, maadhimisho ni wakati wa kukumbuka,
Pamoja na yote, watumishi wa Bwana, tafadhali uwanja uheshimiwe vile vile.
wakati wa kukumbuka kwamba yuko aliyetutoa mbali na kufika hapa tulipo. Kwa hiyo tunamkumbuka huyo aliyetutoa mbali na kutuleta hapa tulipo. Na huyo aliyetutoa mbali ambaye ni Mungu na kutufikisha hapa tulipo, tunapomkumbuka na yeye anatukumbuka kwa kututia nguvu, kwa kutuwezesha ili tuweze kusonga mbele kwa ari zaidi, kwa kasi zaidi na nguvu zaidi. Lakini pia kibibilia tulisema kwamba maadhimisho ni wakati wa ushirika, fellowship. Time to remember but also time to fellowship. Ushirika. Ushirika tumeona kama hapa kwa mfano, tuko hapa Iringa, vijana wametoka nchi nzima. So wamepata nafasi ya kufahamiana, na chuma hunoa nini? Chuma. Mmeona hapa tulipo tangu tumegawa jimbo la Iringa Kaskazini na Iringa Kusini, hawajakutana tena hapa Iringa. Leo wamekutana hapa Iringa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
So ushirika huo jamani.
Ni ushirika. Lakini pia tumekuwa na maaskofu wa madhehebu mbalimbali, waangalizi wa madhehebu mbalimbali, waumini wa madhehebu mbalimbali. Huo pia ni ushirika. Kwa hiyo inajenga umoja, maadhimisho yanajenga upendano, maadhimisho yanajenga upendano, mshikamano, umoja. Maadhimisho yanavunja viambaza. Huu uwanja wa Samora nani ametupa? Serikali. Kwa hiyo tumepata ushirika wa serikali pia. Kwa hiyo ni ushirika. Maskini, tajiri, waliosoma, wasiosoma, wake kwa waume, wote tunakutana pamoja kumwambia Mungu nini? Asante. So it's time of fellowship. Lakini jambo la nne tulisema kwamba maadhimisho pia ni wakati wa kusifu, kutukuza na kumhimidi Mungu. It's time to praise, celebrate and dance before the Lord. Na leo hapa tumecheza jamani kwa Mungu.
Amen.
Tumemsifu Mungu kwa kuinua mikono, kwa kuruka, kwa kucheza. Na si ajabu watu walikuja na homa hapa wamepona kwa sababu tu ya celebration ya shangwe, vigeregere, vifijo, na furaha iliyojaa maadhimisho haya nchi nzima ya idara zote hizi 13. Kwa hiyo ni wakati wa kusifu, wa kutukuza, wa kuhimidi. Kwa hiyo ni wakati wa kumhimidi Bwana, wa kumuinua Bwana, wa kumtukuza Bwana, wa kumsifu Bwana. Na Biblia inasemaje? Mungu anakaa katikati ya sifa za nini? Za watu wake. Kwa hiyo tunapomsifu, maana yake Mungu anazidi kukaa ndani ya TAG na Mungu anazidi kukaa ndani ya nini? Ya TAG. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So kwa hiyo maadhimisho ni wakati pia wa kusifu. Lakini pia maadhimisho tumesema kibibilia ni wakati wa kutoa. It's time to give. Biblia inasema mnapokuja kwenye maadhimisho msije mikono mitupu. Sasa tumetoa. Kuna watu ili maadhimisho haya ya idara 12 yafanikiwe, kuna watu wametoa muda wao, kuna watu wametoa nguvu zao, kuna watu wametoa mali zao. Unaona? Kuna watu wametoa fedha zao, kuna watu wametoa maisha yao. Umeona hapa kuna kosta zimejaa hapa, watu wamesafiri na kosta zao kutoka nchi nzima. Kwa hiyo ni wakati wa kutoa, na kwenye kutoa kunafanya nini? Kuna kupokea. Askofu leo amesoma andiko, anasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Kuliko kupokea. Sasa tunapotoa tuna pia ni fursa ya watu kupokea. Kwa hiyo in a way maadhimisho ni mlango wa ambao Mungu ameufungua, na wanaoingia katika roho na kweli wanachota nini? Baraka. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mradi ambao Mungu ameuweka, wanaoingia katika roho na kweli na katika nia nzuri wanachota baraka. Kwa hiyo it's time to give. Haya yote tunayoyaona hapa yamegharimu pesa. Wewe unafikia watu waliotoa hawa wote hawa, si watapokea baraka za Mungu?
Amen.
Watapokea baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wameonyesha upendo wao kwa nini? Kwa Mungu kwa njia ya utoaji. Wameonyesha utumishi wao kwa Mungu kwa njia ya nini? Ya utoaji. Ni wakati wa kuonyesha upendo kwa Mungu, ni wakati wa kuonyesha utumishi kwa Mungu kwa njia ya utoaji. Lakini pia wameonyesha utii wao kwa kanisa lao. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa Mungu anayependezwa na shukurani.
Amen.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hawa watu watapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni wakati pia wa kupokea, wa kutoa na kupokea. Na kuna watu hapa kwa sababu ya utoaji huu uliofanyika wameponywa, wameinuliwa, wametiwa moyo, wamefarijiwa. Unaona? Kwa hiyo ni wakati wa pia kupokea na ni wakati wa kutoa. Na jambo la sita kibibilia, maadhimisho pia ni wakati wa tunasema reflection, mafunzo. Ni wakati wa mafunzo, wakati wa elimu, kuelimishana, kuhabarishana. Biblia Bwana asifiwe sana, kuhabarishana. Sasa kama sio maadhimisho hivi, waandishi wa habari wote hawa tungewapata wapi? Vyombo hivi vya habari vyote tungevipata wapi? Na vinatoa habari za TAG nchi nzima. Kwa hiyo unaona watu wanapata nini? Habari. Leo wengi walikuwa hawajui historia ya TAG ilivyokwenda kwenda, lakini leo historia ya TAG imesomwa hapa, vijana wamejua, kumbe ili kanisa lilikuwa na mapito haya katika kuasisiwa kwake. Jamani, si ndio? Wengine walikuwa hawajui hata askofu wa kwanza alikuwa nani, askofu wa pili alikuwa nani, mimi ni askofu wangapi, hawajui. Kwa hiyo ni wakati wa reflection, wakati wa kuelimishana. Yeah. Kuna mambo chanya yanatokea, yaliyotokea katika historia, tunajifunza kutokana na hayo chanya. Kuna mambo hasi yaliyotokea katika historia, tunajifunza na hayo mambo hasi yakitukanya, tusirudie hayo makosa ambayo yalifanyika siku za nyuma. Kwa hiyo it's time to learn. Yeah? It's time, ni wakati wa mafunzo, ni wakati wa reflection. Kwa hiyo hiyo ndio kitheolojia maana ya maadhimisho, na ndio maana kitabu kimetolewa hiki. Sasa hivi vitabu vilivyoandikwa watu si watavisoma? Sasa wakisoma si wataijua CAs? Kitabu cha WWK wataijua WKWK. Kitabu cha idara ya elimu wataijua idara ya elimu. Kitabu cha CMF wataijua idara ya CMF. Kitabu cha umisheni wataijua idara ya umisheni. Kitabu cha wanafunzi na maandiko watajua idara ya wanafunzi na maandiko. Kitabu cha uinjilisti kimeandikwa, watajua idara ya nini? Ya uinjilisti. Imeandikwa hapo. Kitabu cha Teen Challenge wataijua huduma ya nini jamani? Huduma ya Teen Challenge. Kimeandikwa kitabu cha idara ya maombi, watajua idara ya maombi ni kitu gani. Na orodha inaendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wakurugenzi wote wa idara ambao wameshiriki katika kufanikisha maadhimisho haya ya awamu ya kwanza ngazi ya idara taifa, na kamati zao za idara taifa, kamati za idara majimbo na kamati za idara sehemu na makanisa mahali pamoja. Kwa umoja wao na kwa pamoja wamefanikisha maadhimisho haya ya idara, na wapongeza sana. Lakini pia nawapongeza wenye viti wa kanda zetu zote 7 ambao wameshirikiana na maaskofu wa majimbo husika mwenyeji ambao wameshirikiana na idara hizo na waangalizi wetu na washirika wetu wa majimbo hayo na kanda hizo, kwa kushirikiana na hao wakurugenzi wa idara kufanikisha maadhimisho haya ya awamu ya kwanza. Lakini pia pamoja na kutoa pongezi, nitumie fursa hii kutoa wito, maana tunaingia sasa kwenye maadhimisho ya awamu ya pili mwezi wa 4 ambao ni mwezi wa makanisa ya mahali pamoja. Tutakwenda kwenye awamu ya tatu ya maadhimisho mwezi wa 5 ambao ni maadhimisho ya sehemu wilaya za kanisa. Tutakwenda mwezi wa 6 awamu ya 4 ya maadhimisho ambayo atakuwa ni maadhimisho ya majimbo yote nchi nzima. Sasa napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa ngazi zinazokuja awamu ya pili maadhimisho ya makanisa ya mahali pamoja. Wachungaji, viongozi wote na wazee wa makanisa nchi nzima, tujiandae, tuseme kwa Mungu Ebeneza, hata sasa Mungu ametusaidia. Tuseme kwa Mungu asante, kwa maana hata sasa Bwana ametutendea. Vivyo hivyo kamati za sehemu na zenyewe zijiandae na zifanye maandalizi mapema. Kamati za majimbo na zenyewe zijiandae, zifanye maandalizi mapema. Na vivyo hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wote kwenye kilele tarehe 14 mwezi Julai, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na tumesema mlengwa wa maadhimisho haya asiwe mwanadamu awaye yoyote, bali mlengwa wa maadhimisho haya awe Mungu mwenyewe. Sifa na utukufu wote vimwendee nani? Mungu mwenyewe. Tunashukuru kwa yote ambayo wachungaji Mungu amewatumia kufanya. Washirika wetu wengi wametumika kulijenga kanisa hili, tunawashukuru sana.
Waangalizi wetu wametumika kulijenga kanisa hili kwa miaka 85 mfululizo. Tunawashukuru sana. Maaskofu wa majimbo tunawashukuru sana. Kamati kuu za utendaji tunazishukuru sana. Mungu amewatumia kulijenga hili kanisa. Lakini hata kurugenzi za idara ngazi zote, taifa mpaka kanisa la mahali pamoja, Mungu amewatumia kuliendeleza na kulijenga hili kanisa. Tunatambua kazi yenu na Mungu awabariki sana. Tunashukuru wamishonari wetu wote, Mungu amewatumia, tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini tusisahau pia maneno ya Mtume Paulo kwamba yeye alitia maji, akaja Kefa au Apolo akafanya nini? Akamwagia maji. Halafu Paulo anasema yeye aliyetia maji sio kitu, wala aliyemwagia maji sio kitu, bali sifa na utukufu zimwendee nani? Yeye akuzae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliyelikuza kanisa la TAG ni Mungu mwenyewe. Sisi ni vyombo tu mikononi mwa Bwana. Mungu ametutumia. Na Mungu amesema tukisha kufanya yote ambayo Mungu ametutuma kufanya, tuseme ni watumishi tusiokuwa na nini? Na faida. Ila sifa na utukufu apewe nani? Apewe Bwana. Na Mungu hawezi kushiriki utukufu wake na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nitoe wito wa TAG, washirika wote wa TAG na viongozi wa ngazi zote, hebu tumwadhimishe Bwana kwa kicho, tumpe maua yake yanayomstahili. Asanteni